Cheo ameteuliwa mtu wakati kinatajwa na katiba na utaratibu wa kumpata huyu msemaji na katibu wa uhusiano na mawasiliano wa kitaifa na kimataifa unatajwa kabisa kwamba atagombea nafasi hii. Moja ya vitu ambavyo anatakiwa kuwa navyo, awe mwanachama. Umenifahamu? Huyu kama ambavyo nimesema awali anaonekana outsider kwa sababu sio mwanachama wa chama chochote ambavyo vinaunda shirikisho.
Hicho kipengele unachokisoma wewe sio cha msemaji. Sawa? Hicho ni katibu wa uhusiano na mahusiano kitaifa
Mawasiliano ya kitaifa na kimataifa.
na kimataifa. Alafu kuna kipengele cha katibu wa itikadi na uenezi.
Ado, ngoja, hiki kipengele 7.5.5 kimetaja, yani ukisoma hiki moja atakuwa msemaji wa shirikisho na muandaaji hapo hapo.
Sikiza, umesoma wrong kipengele. Kwenye level ile ya mahusiano.
Ado, hizi tafsiri sasa hizi unatuletea uhuni bana. Ninachosema Ado ni kwamba mchakato mzima umekuwa na ujanja ujanja na uharaka ambao haukuwa na sababu yoyote kuwepo. Sisi na kama utakuwa umeona maoni, japokuwa awali hapa ulisema kuna watu wameunga mkono, kuna watu wamekataa, lakini ukiangalia watu wenye mziki wao Ado, watu wote hawataki hiki kitu. Na ni kwa sababu mnatufanya tuwe kichekesho. Mnatufanya tuwe kichekesho mbele ya watu. Tuna watu wengi ambao wangeweza kusave nafasi na hakuna kitu chochote ambaye mliyemteua anaweza kukileta mezani ambao watu wao hawawezi kukileta. Kwa hiyo mimi ninachojaribu kukwambia, kama tutaenda kipengele kwa kipengele tukaweka na wanasheria na kila mtu akatafsiri kwa mujibu anavyotaka, hii huwezi kutoboa. Ninachofikiri ni kwamba kilikuwa rahisi kabisa, ni kwamba mkutano huu ilikuwa mje mtuelezee nini kilitokea mpaka kukawa na uteuzi uliofanyika, lakini mrudishe kauli yenu, huo uteuzi utenguliwe, na kama kuna mahitaji ya kuteua mtu kwenye nafasi hiyo ambayo mnaitengeneza na wakati imeshatajwa na katiba, basi wote tuhusishwe. Tunataka ushiriki wetu ili tuchague mtu ambaye hatutambishia, kama ambavyo Fid Q alichaguliwa na hatukubisha hata kidogo. Kwa hiyo hayo ndio ya kwangu.